Yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu, nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika Mungu, usiniache nipotee.
Yote yatapita.
Chomoza, a hub of hope.
Na leo naachilia neema ya kinabii kwake. Hey! Katakaya rabosh. Yenda rabazakatakaya. Ana kitu ndani yake cha kuachilia kwa watu zaidi ya uimbaji. Amekuwa akishindana na Bwana kwa sababu anaona kazi hiyo ya kinabii ni ngumu. Amekupa unabii kwa njia ya kuimba. Wewe sio mwinjilisti. Tamka hilo neno kwa watu. Tamka akikwambia acha kuimba, waite wenye magonjwa waponye. Usiogope, usijiseme mimi ni mwimbaji. Ukimpenda ni mwaminifu, anakuzidisha, anaweza kukupa karama na vipawa tofauti tofauti. Leo mimi naachilia macho ya kiroho. Pigia Yesu makofi. Ataanza kutabiria watu. Huyu hataki kufungua kanisa. Huyu hataki kuwa mchungaji. Amekuwa akiona wachungaji wakikosea, anasema sitaki kwenda motoni, lakini Bwana anakupa karama. Kuna karama na kuna ofisi, huduma. Nabii Olivia ni ofisi. Hata ukimwamsha usiku wa manane na kutabiria na kukufungua. Pokea karama na wewe ya kuponya magonjwa na wewe. Pokea karama. Bwana anakupa karama. Karama ya kukemea maovu, usimba usimba. Yeyote atakaye kupinga Bwana atapingana naye. Neno hawanipendi mwisho leo. Ila atakaye kugusa anaenda kufia kwa yeye. Utatembea na miujiza. Kuimba inatosha. Uwepo ukisimama mapepo yaanze kupiga kelele. Unabii, namna ulivyoheshimu neema ya kinabii ukashuka kwa miaka mingi, Bwana anakutoa kwenye gereza. Gereza lako limekuwa la muda mrefu, hakuna anayekukubali kwa ajili ya kweli. Sasa mamlaka mpya ikubali, utashangaa. Yule aliyekuwa akimwimbia Mungu anaponya kansa. Yule aliyekuwa akimwimbia Mungu anaponya wajane. Yule aliyekuwa akimwimbia Mungu anaponya, anazalisha. Kubali. Hautakiwi kuwa mjane mara ya pili. Bwana anakurejeshea furaha. Hamtakutana kwenye msiba wa mume wako. Nguvu za giza zilizomshikilia moyoni mwako simuoni, umeshamwachilia. Umetumika kwa muda mrefu, anaachilia karama ya kuona. Adui yako utamuona waziwazi na hutaogopa kumwambia adui, hutamwogopa, hutamwogopa. Na atakayekugusa mbingu itahusika naye. Sasa utahitaji chakula, ni mwaminifu, anaenda kukujaza. Kila madhabahu atakayo kuongoza kwenda kuanzia sasa utatabiri. Baba, asante, amenyenyekea.
Si kwa nguvu zako, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, haleluya. Hautalia tena. Ni mwaminifu, ni mwaminifu, anakufuta machozi. Iwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Twakushangilia milele. Haleluya, amen.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee.